Unajua nini baby? Mimi leo nalala hapa hapa wala siondoki nyumbani mpaka kesho.
Sawa. Mimi sijaona tatizo lolote. Hapa ni kwako, unakuwa huru.
Basi sawa. Lakini baby, tutakula nini?
Hapo kwenye kupika hapo sasa ndo patamu hapo. Maana wewe unafahamu kabisa kwamba mimi sina hela. Mimi nakutegemea wewe. Umeona eh? Kwa hiyo wewe ndio utakayepanga cha kupika na mzigo nimeuona umeingia huko.
Usijali. Mzigo umeingia kwa mimi nitaenda kutoa pesa, nitanunua vitu vizuri unavyovipenda afu nakupikia. Si unajua tena.
Huyu yuko wapi?
Mume wangu.
Pokea sasa.
Nipokee?
Pokea ndio sasa hii.
Halo?
Halo mke wangu.
Mume wangu.
Habari yako?
Kwema, vipi hali?
Kwema kwema. Uko wapi?
Nipo hapa nyumbani.
Nyumbani?
Naosha vyombo lakini pia nilikuwa nafua. Yaani baby huwezi amini nimechoka yani.
Lakini mimi pia niko nyumbani hapa. Sasa sijui uko nyumbani wapi.
Upo nyumbani?
Mimi nipo nyumbani, nimerudi. Nipo nje hapa nimekuta mlango umefungwa na mimi funguo yangu nimepoteza na ndio maana nimekuja.
Unajua mume wangu nilikuwa hapo sasa hivi. Ila sasa hivi nimetoka kidogo nipo kwa mjomba.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi nadhani nisubiri hapo hapo kwa mjomba, mimi nakuja.
Unakuja kwa mjomba?
Nisubiri hapo hapo kwa mjomba, nakuja na kufuata, nadhani nitachukua funguo afu tutarudi wote.
Amekata simu. Anasema anikute kwa mjomba.
Sasa sikia, hapo ndo pakuwa kwa mjomba haraka. Fanya haraka ndio, yani wewe kwa mjomba akukute kule.
Basi ngoja niende.
Bwana kajua kanachonyota, kajua kanachonyota. Yaani umekaa tu nakuta nguo mpaka za ndani zimeroa kwa kajasho. Huyu aliyeleta miti hii, miti ya kuchanua kama mwamvuli, alitujulia kweli. Huyu anapenda kuoga huyu mpangaji huyu. Yeye kila muda anajimwagia tu, kila muda anajimwagia tu. Hapa sasa ndakaugari niko kula kausingizi fasta tu kanakuja hapa.
Ah, mjomba.
Ah, kamjomba.
Mjomba shao.
Marahaba za siku bwana.
Salama kwema?
Ah, kwema tutupo.
Ah, za hapa.
Ah, kama unavyoona kajua tu kanawaka.
Jua linawaka sana mjomba.
Ndio unaingia?
Bwana ndo naingia sasa hivi.
Bwana
Lakini nimeingia kama nusu saa hivi iliyopita.
Ah, okay.
Naona uko nje kwenye nyumba yako mwenyewe.
Nimetulia kwenye kajumba kaulisi akana kasuti tunapiga kama unavyoona hivi, hakuna kashida. Ah, ndani ya kukariki, ndani ya kukariki bwana. Yaani ndani kajoto, feni linatoa upepo wa moto hivi.
Ah, I see.
Miezi miwili sasa kama mjomba bwana.
Bwana.
Sijakuona.
Ah, ni kweli mjomba. Si unajua tena sisi mihangaiko yetu tunapambana huku na huku, na sisi ni watu wa serikali tena imekuwa mtihani.
Ni kweli. Na sasa hivi spidi ya mama huyu.
Inakuwa changamoto.
Mbio mbio tu.
Hatari sana. Ah, mke wangu yuko wapi?
Mkeo? Yaani mkeo wewe unaniuliza mimi? Hi? Kama mjomba bwana.
Nauliza kwa sababu nilikuwa nimempigia simu. Mimi nilifika nyumbani, sawa. Sikumkuta pale, nikampigia simu uko wapi? Akaniambia nipo kwa mjomba, nikamwambia nisubiri hapo hapo.
Kale kana roho mbaya kale wewe. Mimi sijakaona hapa kawiki kapili hapa. Akaja kanyaga hapa. Na kuna kipindi mjomba nilipigwa na kamalaria, nikamwambia nitengenezee kaugali na kanyama, weka na kandimu kidogo na kapilipili na kachumvi. Ndio nimempa katiketi kapekimbia. Mpaka leo hii sijakaona mimi.
Ina maana wiki ya pili hajakuja hapa.
Wiki ya pili sijakaona mimi kabisa. Wala kasimu kake nikipiga akapokei.
Lakini sasa mbona mimi kaniambia yuko kwako, nikamwambia nisubiri hapo hapo.
Yeye ndio kakudanganya. Kale kawongo sana kale. Ule ukoo wa uongo. Ukoo wa uongo ndio ule pale ule. Sema tu kwa sababu mapenzi nini mahaba huwezi kuingilia, mimi kajitu kazima, lakini kila nikikaangalia kwenye saiti mila zangu hivi sikaoni. Akaonekani kushoto wala kulia.
Acha nimpigie mjomba.
Weka pigie. Sema pale mjomba umeroa, umekwisha kabisa. Sijui anakupa staili gani yule mwanamke. Yaani askari mzima hana cha kuongea hapa. Mbona kasimu kama kanaitia hapa? Mbona kama nakasikia kasimu hapa?
Hello?
Pokea.
Kwema?
Wema.
Wewe mbona umesema upo kwa mjomba na mimi nipo kwa mjomba hapa upo?
Nilikuwa maeneo ya hapo hapo kwa mjomba ila nilikuwa sijafika. Sema kwa rafiki yangu kanipigia simu ndo nimetoka hapa mara moja, nipo kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako tena?
Sasa hivi nipo kwa rafiki yangu huku anaitwa Mina.
Kwa hiyo uko kwa Mina sasa hivi.
Ndiyo mume wangu.
Basi nisubiri hapo hapo kwa Mina, mimi nakufuata hapo hapo usitoke.
Eh?
Nimekwambia nisubiri kwa Mina usitoke. Eti anasema yuko kwa Mina.
Kale kawongo, ule ukoo wa uongo ule. Kale kana roho mbaya. Kale sio kajitu kazuri.
Lakini sasa kwa nini anamdanganya mjomba?
Wewe mwenyewe si ulimpata kwa uongo? Kwa hiyo mnaenda kiuongo uongo tu pale, si ndio? Hapo kwa mbali kama nilikuwa nasikia kafeni fulani hivi kanalia kacha kacha kacha.
Mjomba, wacha mimi niende huko kwa Mina. Alafu nipumzike, mimi nadhani mimi na wewe tutaongea baadaye.
Haya, hakuna kashida hapa mjomba.
Haya mjomba.
Haya haya. Hamna hata kahawa.
Ah, mjomba nimechoka bwana.
Eti huyu mjinga huyu naye huyu kumbe. Ye kanapelekwa pelekwa kadume kazima kanapelekwa pelekwa tu. Yaani kabwege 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 kabwegeka kabisa.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi?
Poa za hapa.
Nzuri tu.
Yaani shoga yangu, hapa nipo nimechoka na sielewi hata nafanyaje.
Vipi?
Si unajua mume wangu ni mtu wa kusafiri sana. Sasa leo kanipigia simu. Ananiuliza uko wapi? Nikamwambia mimi mbona nipo nyumbani. Ananiambia wewe upo nyumbani wakati mimi mwenyewe nipo hapa nyumbani. Basi ikabidi nimdanganye nipo kwa rafiki yangu Mina. Kwa hiyo shoga yangu nimekuja hapa. Naomba unisaidie kitu hiki. Kitu kimoja tu. Mume wangu atakapokupigia simu, naomba shoga wangu mwambie kweli mimi nilikuwa hapa kwako.
Shoga, mbona umechelewa?
Kwa hiyo shemeji nataka kuniambia kuwa hajafika kabisa hapa.
Shem, hajafika na kama wiki moja sijaonana naye. Tunafanya kazi ya kuwasiliana tu kwenye simu.
Ah, see.
Shemeji, kwani kuna shida?
Ah, hakuna shida shemeji. Ah, si unajua mimi ndo nimerudi leo safari na nilitegemea nitamkuta hapa, nikasema nimpitie hapa alafu niende naye nyumbani. Lakini hamna tatizo lolote.
Haya, sawa kama hamna shida.
Basi shemeji, shukrani sana.
Haya, karibu.
Haya, haya, asante sana.
Na amekuulizia, nikamuuliza kwani shemeji kuna shida? Akaniambia hamna shida, nimekuja tu kumuulizia, kaondoka.
Mimi nitafanyaje?
Hapo utafanyaje unafikiri? Ndio fikiria cha kufanya.
Shoga baadaye.
Kuna nini?